Tunacheza hatuchezi? Dabi inachezwa haichezwi? Sawa. Sawa. Kwanza kabisa kwa niaba ya mkurugenzi wangu hapa wa wanachama, mashabiki na masoko, ningeomba nianze kwa kuwapa shukrani kubwa sana kwa kujitoa kwenu, kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupatia leo. Timu yetu itaingia hapa Tabora siku ya tarehe 1. Lakini leo mapokezi ambayo mmetuonyesha viongozi wawili ambao tumekuja hapa, bila shaka ujumbe utafika kwa wachezaji na wataona kwamba Tabora iko tayari kwa ajili ya mchezo wa tarehe 2. Jipigieni makofi mengi sana. Sasa niwaambie kauli nyepesi kabisa. Tabora hatujakuja kwa ajili ya mechi ya kawaida. Tumekuja kwa ajili ya kulipa. Tumewaambia wenzetu wa Tabora United, ule uwanja jua liwake, mvua inyeshe, kisasi cha Yanga kitalipwa. Niwaombe sana je ndugu zanguni, tuendelee kuhamasishana. Mapokezi ambayo yamefanyika leo, siku ya tarehe 1 timu ikiwasili hapa iwe mara 10 yake. Leo tukiondoka hapa, mjulishe rafiki yako, mjulishe mwanachama mwenzio kwamba tarehe 1 mabingwa wa nchi watashuka hapa Tabora, na tuna wajibu wa sisi wanayanga wote wa Tabora twende tukaipokee timu yetu. Mpo tayari kwa mapokezi makubwa? Mpo tayari? Basi niwashukuru sana. Naona wenzetu hapa wa usalama yako maelekezo wanataka watupatie, lakini lazima tuzungumze nayo, na yale ambayo tuliyapanga kama wanayanga kuyafanya leo Tabora ni lazima yafanyike, si ndio bwana? Basi naomba nimwachie mkurugenzi hapa azungumze kidogo, na mimi niende nikawasalimie tupate kusikia wana ujumbe gani ambao wamekuja nao.
Mambo vipi?
Safi kaka, habari yako? Kwa majina naitwa Edward Julius, mwana Yanga kabisa, damu na maji.
Jitambulishe majina yako. Sawa, tuambie shamra shamra hizi za mapokezi zinaashiria nini kuelekea mchezo dhidi ya Tabora United?
Naashiria kwanza Tabora United tuna hasira nao sana. Ni nyumbani lakini awamu hii wameingia cha kike. Naambia asali yani nyuki Tabora United tutawapiga supu. Tutapiga supu tarehe 2 tuhakikisha tunawasambaratisha kabisa. Maana walitudhalilisha, wajiona wao wakubwa wakati sisi ndio wakubwa wao. Sasa tunakuja kuwapigia hapa hapa nyumbani kwao. Tutakuja kuwapiga supu na tuwale kabisa.
Karibu. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Deogratias Method, ni mwanachama wa Yanga Empire.
Tuambie shamra shamra hizi za mapokezi zinaashiria nini kuelekea mchezo wa Tabora United dhidi ya Yanga?
Yaani hizi shamla zinaonyesha dalili ya mvua ni mawingu. Na haya maandalizi tumeyafanya muda mrefu kwa sababu Tabora tuna kisasi naye. Hawezi kutunywea sisi supu. Yaani tunywea supu anazunguka mtaa kwa mtaa anashangilia kutufunga sisi. Tunataka tumuonyeshe kwamba sisi ndo wananchi, sisi ndo timu kubwa.
Wanatabora wenyewe Tabora United wamejipanga pia kuhakikisha mchezo huu wanapata alama. Nyinyi mnasemaje kwenye hili?
Wao wana kauli moja kwamba wanasema nyuki hakumbatiwi. Ila sisi wananchi tunakuja na kauli ambayo inasema nyuki anakumbatiwa na anapigwa busu vizuri tu. Na asali yake tunabeba tunaipeleka Dar es Salaam.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Hamisi Hassani.
Mmejipangaje kuelekea mchezo wa Tabora United dhidi ya Yanga ambao ndo mchezo unaofuata na leo mmefanya hamasa kubwa?
Kwanza tumejipanga uwanjani, tutaingia kwa wingi sana. Tuna uhakika tutashinda na tunashinda goli 5.
Kwa nini unasema hivyo?
Tuna uhakika tunashinda.
Mnashindaje?
Tunashinda goli 5, tuna hasira nao. Walitufanyia fujo sana walivyotufunga kipindi kile.
Wewe unawaambiaje wa mashabiki wa Tabora United na wana Tabora ambao wanakutazama na kukusikiliza?
Mimi mwenyewe mwana Tabora, ila washabiki wa Tabora United wajue tunawapiga goli 5.
Vipi kuhusiana na uzalendo?
Uzalendo hamna ise. Kwa Yanga Africa hamna. Uzalendo kwanza timu Tabora yeye kwanza pembeni. Icheze na timu nyingine sawa, ila ikicheza na Yanga, nipo Yanga brother. I love you Yanga.
Mambo vipi?
Poa I say.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Ruben Isaac Augustine.
Tuambie Ruben, mmejiandaje kama mashabiki kuelekea mchezo wa Tabora dhidi ya Yanga?
Sasa wewe mwenyewe unaona kama maandalizi ndio hivi, huyo ni msemaji tu. Wewe unafikiria nini?
Itakuwa ni hatari. Ila mimi nachoambia Tabora United, si walijikuta wamefunga wameshangilia, wakanywa supu. Sasa sisi tutakunywa supu ambayo ni nzito na watakula za kutosha. Uhakika yani.
Sawa sawa. Sawa. Huyo hapa. Mambo vipi?
Safi, mambo vipi brother?
Anza kujitambulisha majina yako.
Bana, kwa jina naitwa Ramadhani Saidi, ni mzaliwa wa Tabora, lakini pia ni mzaliwa wa Tabora. Nimekuja kuiunga mkono timu yangu Yanga Afrika. Nataka nihakikishe nyuki wa Tabora tumewakanda alama 3 bila kupinga hiyo.
Mapokezi haya ya afisa habari wa klabu ya Yanga yanaashiria nini kuelekea mchezo unaofuata?
Yanaashiria ushindi. Ni ushindi. Sisi tunahakikisha tukamwepa kale Makapa tuyatume aende Dar es Salaam.
Mmejipanga?
Tumejipanga vizuri. Yanga tupo vizuri sana. Ndio.
Kumekuwa na maneno maneno ya hapa na pale kufuatia mchezo huu. Nyinyi kama wanayanga hapa Tabora mnasemaje?
Sisi tuko vizuri. Hayo ni maneno ya kawaida tu. Sisi tumejipanga na tunahakikisha ushindi tunaupata, watake wasitake.
Uzalendo?
Uzalendo tunao kama kawaida. Ndio.
Uzalendo hakuna.
Uzalendo pembeni.
Yanga sisi tunawapa salamu. Wapewe salamu kwamba wanakwenda kupigwa 3 mtungi. Kule walipigwa 3, hapa wanapigwa 3 zingine. Mvua inyeshe, jua liwake, lazima mtu atoke mtu Mwinyi pale. Wao kule wana legacy yao kwamba mtu atoke mtu kwa Mkapa. Hapa Tabora atoke mtu. Yaani ni 3-2 kwenda mbele, wakasalimie kwao pwani kule.